Welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, karibu sana. If you're a returning subscriber, thank you so much for the support. I don't take that for granted. So guys, wacha tuende straight kwa the video ya leo. And guys, pia nyinyi mtoe maoni pale chini kwa comment section, cause hii ni kitu pia watu wanajiuliza a lot of questions na hatujui ni nani ataweza kutujibu. So stay tuned, tuendelele, tuendelele, tuendelele. So guys, kuna history yenye inaendelea ya Kaluma Boy. You remember guys, Kaluma Boy alikuja akachangiwa pesa na ile pesa ili total ilikuja ikafika 17 million. Yeah, so ile kitu yenye imeshtua watu sana ni eti okay, Kaluma na mamake wameanza kusema that wanataka ile pesa yenye ilitumika kujenga ile nyumba irudishwe na pia ile shamba iuzwe. Wao wanataka kurudi kwenye walitoka. Remember ile place kwenye Wakenya waliwatoa TikTokers after wamechanga. And on the other side kuna sistake and the dad, sasa yule ambaye ni mgonjwa, and wao wanasema hakuna kitu kama hiyo ita happen, hakuna nyumba pesa itarudishwa na hakuna shamba itauzwa. So watu wako like, hii pesa yote ilienda wapi? Hmm? Na ile kitu yenye inashangaza sana ni eti okay, MC Chris alifuatilia hii kitu yote after Kaluma na mamake wamekuwa wakimsumbua sana sana, akafuatilia hadi akapata the dad nao mwenye sasa ndio alivuta Wakenya hadi wakachanga. Yaani mwenye alifanya Wakenya wachange ilikuwa ni babake, juu alikuwa mgonjwa na alikuwa anahitaji kwenda hospitali, so wakikuja kuchanga kuwa anachangia Kaluma, but walikuwa anachangia baba yake. So imefuatiliwa ikapatikana kuwa baba for the last 6 months hajakuwa akienda clinic, hajakuwa akiona daktari, mara wanalala njaa, hawana chakula, hawapati chakula. Ile pesa pia ile ilikuwa inasemekana pia like mama sasa Kaluma awekewe job, akuwekangwa ile kazi, unaona. So after Wakenya kusikia hivi sasa wakakasirika ile mbaya sana na wakataka like wanataka sasa accountability, wanataka wajue hii pesa ilienda wapi, ikaenda wapi, ikaenda wapi na iliishia wapi, ndio sasa waweze kuelewa. But kama hiyo haitafanyika, wamesema wao hakuna pesa watachanga tena, hawachangi tena kabisa kabisa kabisa. Hmm? Na hiyo time after history yote imeletwa, watu wengi walikimbia sana na wakaanza kusema Bishop Ben ni mmoja wa wale mwenye sijui alicon Kaluma ama nini nini. And right after that nini zimeanza kutrend, watu wanamtag, wanamtag, akatoa a statement. Statement ikatolewa yeye kusafisha jina yake. Ukapata pale hata Ben kuna pesa yake mwenyewe alitoa kwa mfuko yake yeye mwenyewe bila kuulizwa na mtu. Hmm? Hadi alikuwa ametafuta fundi mwenye atakuja kujenga ile nyumba for free bila kulipwa chochote. Na ile familia like ni kama ni mama Kaluma na sijui ni Kaluma ama ni nani, kwa zao tu ndo wanataka kuuza ile nyumba, wao wenyewe wakakataa ule fundi, unaona? So after hiyo kitu imeenda hivyo, pia Bishop Ben kuna pesa pia alitoa kwa mfuko, sijui ikaenda kwa hospitali ama sijui ikaenda wapi. Hmm? Unaona? Sasa wanashindwa pesa yote, huu mtoto alipeleka wapi pesa yote? Aya, and also another thing. Wanja Nyarari alilipianga huu kijana pesa ya shule. Hmm? Na una imagine nani watu wenye wamejitolea kusaidia hii familia. Hakuna mtu atajiforce ati kutoa pesa. Like ile pesa yenye alikuwa amechangiwa haikusimamia vitu zingine zenye wamefanywa na watu kukando. Mtu alikuwa anatumia pesa yake. But kijana aendi shule, imagine aendi shule. So mtoto aendi shule, mimi sijui sasa wao walipata pesa, pesa pia ukipata mingi, kama hujaipata mingi pia saa ingine unajipata unatumia tu pesa ovyo ovyo vile unataka eh? So yani you Wakenya wamejaa, Wakenya wamekasirika. And during this time imagine hii wakati yenye hii pesa inaendelea kuchangwa sijui nini, watu wanajitokeza wanawasaidia, wakaamua kukaa sijui kwa hoteli, kwa hoteli ama ilikuwa wapi, for how many days, wakalipa wakatumia 200K. Imagine hiyo pesa yote kwenda tu kukaa na wewe unaona ile tu maisha yenye inakuandama inakufanya nini, hmm? But naona watu wengi wakisema, "Oh, this boy alikuwa young, angepatiwa fursa ya kuhandle ile pesa." Kuna mtu mwingine angehandle ile pesa Everyone alitrust the kaboy na pesa juu huu kijana ndo alikuwa anatekea babake. Hata nyinyi mlikuwa mnaona, na pia watu wakasema mamake hakuwa in the picture, alikuja in the picture ile wakati alisikia mambo na mchango and all that, ndio alijirudisha. Cause mkiangalia most of the videos Kaluma alikuwa anafanya akiwa na babake wakiwa wawili, unaona. So hakuna mtu angemtrust, like angetrust mama Kaluma na pesa, unaona. But watu wana feel mbali na kutumia hii pesa vibaya, kuna mtu mwenye pia ni kama kuna mtu mwenye pia alijaribu kucon kijana, and that's why Wakenya wanahitaji ile accountability. Wanataka vizuri sana wajue hii pesa ilienda pale, ikajenga hapa, ikalipa pale, ikaingia hapa, unaona vitu kama hizo, hmm? Sasa ona, na mimi wacha niwaambie kitu moja, hmm? Kwa hii maisha ukiwahi changiwa na Wakenya, wacha niseme tu Wakenya, make sure unaweza wapea accountability in case wanahitaji kujua hiyo pesa ulitumiaje. Cause ile shida yenye naingililia katikati ya Wakenya ama TikTokers wenye walichanga hii pesa na Kaluma ni juu like aelezee vizuri, ni kama kuna kitu anaficha ficha, kuna vile hataki like kufunguka aseme vitu zote ama ni nini. Cause kuna venye watu wangu, hmm? Lakini ni mimi nasema hivi, hatukuwa tunachangia Kaluma, tulikuwa tunachangia babake. You guys, kama uko too capable, ikikuwa ni kuchanga tena, at least tusaidie baba, hmm? Hatuchangi juu ya Kaluma, hatuchangi juu yake. Tafadhali, kama uko na uwezo and you can just do it for the sake of the baba, at least huyu jamaa apone, cause alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa ameanza kupona pona, hmm? Lakini sasa after, imagine hizo 6 months zote akiwa aendi hospitali, aendi clinics zozote, so unaona sasa ni kujirudisha na nyuma tena, hmm? Alikuwa at least ameanza pona pona, tena amerudi zero. Hey, huyu kijana ako na vituko. Ni juzi tu, juzi tu, ni juzi tu amekuja hapa akatuambia vile TV yake imeibiwa ya worth over 60,000 imeibiwa. Kumbe yeye tu ndiye alikuwa amejiiba, halafu anataka Wakenya tena wachange. Sasa watu hawezi mtrust, bado watu wanaona hapana, huyu kijana kuna venye huyu kuna mipango zenye amepanga, but hey, we mi kuna kitu moja naweza sema yo, saa zingine hata kama ni kuchanga na upate ule mtu mwenye mnasaidia ni mtu mwenye ni mdogo, miaka yake bado kidogo, hajui vile atatumia pesa, ni vizuri akuwe at least na mtu mwenye at least ana control ile pesa, ama mtu mwenye anamuelezea, si kumwachia tu pesa yote hivyo, si kumwachia tu pesa yote hivyo, cause hajaipata pesa kama hiyo. So maybe labda alikuwa nadhani, hey, hii pesa ni mingi, kitambo ishe nitakuwa nimefanya, but yeah, ile wakati amefunguka macho amepata pesa, already ashatumia almost yote, unaona, hmm? Sasa hivi wanataka shamba iuzwe, shamba iuzwe, hata waangalii tu afya ya baba yao, hmm? Unajua hiyo ni vibaya, na hiyo ni the same tu na mtu akuja kusaidia and then after kukusaidia it's like unaonyesha na hakuna kitu ule mtu alikufanyia. Huyo mtu atasikia vibaya na next time hatajitolea hata kidogo kutaka kukusaidia. So guys, let me know what you think down in the comment section, and if you haven't subscribed, tafadhali subscribe. We are on road to 10K subscribers, and tupatane kwa the next video. Bye bye.